Oh yeah. Here we go. Leo hii nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Crazy Racer, yaani watu ambao ni vichaa katika kuendesha vyombo vya moto. Kampiata na Nyongolimo ili hao hapa ni marafiki na sio wanafiki. Filamu yetu itamwangazia zaidi Kampiata, maana ndo starring katika ili hapa dubwana letu. Kampiata sio mtu wa kawaida hata kidogo. Ana uwezo wa ajabu sana wa kuendesha pikipiki, tena kwa namna ambayo inakiuka sheria zote za kifizikia na kiakili. Kifupi, Kampiata ni chizi wa kukimbiza mapikipiki, yaani tangia dunia iumbwe haija kutokea mtu kama yeye. Leo ikiwa ni siku ya mashindano ya kukimbiza pikipiki, wale wababe wote wanashindanishwa ili kupatikana mbabe mmoja ambaye ni mnoma kuliko wengine katika kukimbiza mapikipiki. Lakini kwa bahati mbaya Kampiata na rafiki yake hawapo katika yapo mashindano, na hii ni kwa sababu hawajakidhi vigezo vya kuweza kuingia katika yapo mashindano. Hawana helmeti, gloves, viatu wala zile pale nguo maalum kwa ajili ya kuendesha pikipiki. Pikipiki yenyewe aliyonayo imekongoloka, ni mkangafu mkweche, imechoka mbaya mbovu. Yaani ukiitazama hivi unaweza kusema labda huwa inatumika kubebea madumu ya Ulanzi, lakini inakurupuka ni balaa. Yaani mpaka raha inakimbia kama inapaa. Kampiata na Nyongolimo wakajipakia kwenye pikipiki lao na kuanza kuwakimbiza wale pale ambao wameingia katika mashindano ili kuweza kuwa challenge. Wanachotaka ni kuonesha kwamba wao ni bora hata kama hawajachaguliwa kuweza kuingia katika yapo mashindano ya kukimbiza pikipiki. Pikipiki ikavutwa spidi mpaka mwisho. Hey, wewe hata cheo wenyewe wakiwaga na ungo waga wakimbia spidi kama hii. Hii inaitwa spidi nduki, mwendo wa mkuki, haina lawama wala chuki. Kuna huyo hapa jamaa akiwa zake barabarani na baskeli akapulizwa na upepo na kupepesukia huko mtaloni ti chini. Kampiata kikamatega pikipiki waga hataki utani, anakula na wewe moja sahani. Kwenye hii tasnia ya kukimbiza pikipiki hakuna wa kumsumbua. Upepo kampuliza huyu mrembo mpaka kikaonekana kitumbua. Nilivyotazama tu nikaona hiki hapa ni chenyewe nimekitambua. Utamu ule, mambo waziwazi inaga gozigozi. Alafu mrembo hajavaa chupi, sijui katoka kupigwa miti. Hakika hii katuni imenibamba, tuendelee kuitazama mpaka mwisho sambamba. Kampiata na Nyongolimo wamekatisha sokoni, biashara za watu zinapigwa na upepo zinaanguka, na nyingine zinapasuka, zinaminyika, zinakuwa hazina kazi tena kama takataka. Damaskini afanya biashara ya watu wanapata hasara. Kampiata anakimbiza pikipiki spidi yote ili kuwakuta wale ambao wanajifanya wanajua sana kukimbiza pikipiki. Anataka kuonesha wao si kitu si chochote. Tayari ameshawakuta na kuwapita. Wale mabwana wajiamini kwa maisha yao wamepitwa kama vile walikuwa wamesimama yani. Hii ni maajabu. Na wakati wao waliondoka nusu saa kabla ya Kampiata na Nyongolimo hawajaondoka, lakini wamekutwa na kupitwa. Dako dadeki, kuna majitu anakimbiza pikipiki. Mara tairi moja kuna pikipiki kuna Kampiata likachomoka. Sijui atanusurika au atadondoka, mi sijui, lakini ajali haiui. Na mashindano sio wadui, ni ubedui. Lakini wao ndo kwanza wana tofu, wanalifukuzia tairi waweze kulipachika kulichomeka. Kila ambapo tairi inaenda huko huko wanaifuata, hata kama ikienda juu kwenye paa za nyumba za watu. Wapo nalo kuliko liwataka walitulize kama boli. Hapa ni kazi kazi, mbio mbio inaga stori. Wakalikuta tairi lakini wakaamua tu kuachana nalo. Wanataka kuonesha uwezo wao kwamba wenyewe wana uwezo wa kutembea na pikipiki hata kama ina tairi moja. Sio lazima pikipiki iwe na matairi yote mawili, hata moja tu mbona linaendesheka? Na wana asilimia 100 za kushinda ili hapa shindano. Japokuwa wapo kwenye shindano na wala watambuliki, lakini wao kama wao wanajitambua kwamba ni washindi, hata kama watu wengine wasipowatambua kwamba ni washindi. Wapo spidi kali, wanataka kupunguza mwendo, lakini pikipiki haina breki. Kampiata si akawa anatumia miguu kufunga breki na kuambia walipata bonge la ajali. Pikipiki ikakita chini, wakarushwa juu na kuja kuangukia kwenye makimba ya ng'ombe. Sura zimechafuka, zimetapakaa kinyesi kitupu, na safari yao imekomea hapa. Hawana tena uwezo wa kufika kwenye ile pale finish na kuwa namba moja, na ilikuwa imebaki kidogo tu wafike mwisho. Ile kauli ya mbio za sakafuni huishia ukingoni leo imepata maana. Wamekimbia we spidi kubwa, wamewapita watu wote, lakini mwisho wa siku tamati yao imefikia hapa. Huku upande wa pili lile pale tairi lao ambalo lilikuwa limechomoka limefika finish kabisa na limewakilisha vyema kabisa kuwa washindi wa kwanza. Leo ikiwa ni siku nyingine tena, Kampiata na Nyongolimo wanataka kuingia barabarani kwa ajili ya kuwa challenge watu ambao wanataka kuingia kushindana kukimbiza pikipiki. Na ikumbuke Kampiata na Nyongolimo wapo kabisa katika yapo mashindano, lakini ndio hivyo wanaingia kimagendo na kushindana na washiriki. Wakati huu hata washindanaji wenyewe hawajui kama Kampiata na Nyongolimo wapo katika yapo mashindano.
Safari ndo hiyo inaanza. Washiriki walishatangulia kitambo, lakini akina Kampyata wana uhakika kuwakuta na kuwapita. Hawana hofu hata kidogo, wametulia tuli. Ni warefu sio wafupi kama vistuli, hawana hofu, wamechili. Mambo gudi gudi, mambo shwari. Mashindano ya leo ni magumu, si mepesi hata kidogo. Maana washiriki wa leo sio watu wa kawaida, ni magangsta. Wana roho mbaya kama baba ubaya, alafu wananyonga kaya. Ni wazee wa kazi kazi, wana sura ngumu kama ugogwa nsajigwa, na ukizingua tu unapigwa. Na wanajijua kabisa huu ni mfano mbaya, si wa kuigwa. Kwanza pikipiki zao ni za kivita, zimekaa kishari, zimefungwa makombola. Kwa hiyo ukizingua tunakuambia unafumuliwa ukiwa mbali. Kampyata na Nyongolimo wakiufakamia wapa moto watakufa mchana kweupe na wachao wakiwa wanashuhudia. Kampyata bila kujua hizi hapa njemba ni hatari, akakanyagia spidi mpaka mwisho na kuzipita hizi hapa njemba fyu, na hawakuishia hapo tu, akaanza kuwakejeli. Wanasema hebu tulizeni misambo nda, mtupishe sisi makamanda. Njemba zikakasirika na kuanza kuwarushia kina Kampyata mafataki. Kampyata alivyoona hapo wanaweza kufa, akaongeza spidi kama vile mzimu ambao umekosokoso kuingia jehanamu. Kuna kauli moja hivi amesha kuisemaga Rais Museveni ya Uganda. Alisema mtoto anaweza kuyachezea maziwa ya mama yake atakavyo, lakini kamwe hawezi kuruhusiwa kuyachezea makende ya babake. Sasa hiki walichokifanya kuna Kampyata ni kama vile kuchezea makende ya mshua. Yalitumwa makombola kibao, lakini hakuna hata kombola moja ambalo liliwapata kuna Kampyata. Ni mwendo wa kuyakwepa tu, alafu wanacheka wenyewe, hawana hata hofu. Da, kuna watu akili zao zimeganda mithili ya mafuta bibikea, hawaogopi hata kufa eti. Likatumwa kombola moja vilikaanza kuwafukuzia kila ambapo wanaenda. Wako nalo kuliko libampa tu bampa, wao wako mbele lenye lipo nyuma. Ikabidi Kampyata ongeza spidi mpaka mwisho. Haya haya, hey. Hadi ule mshale ambao unaonyesha spidi ukavunjika. Ikitokea kombola hili hapo limewakuta wote wawili wanaaga mashindano. Linampiga Nyongolima mgongoni alafu linaenda kutokea kwa Kampyata. Wasifu na bahati, tairi la mbele likachomoka likafuata na la nyuma likachomoka pia. Wanajaribu kusimamisha pikipiki kwa kuburuza miguu, ila wapi, pikipiki haitaki kusimama, maana ipo kuna spidi kali, ni hatari. Kwa spidi pikipiki haiwezi kusimama hata mara moja. Wewe unafanya mchezo nini wewe? Kombola likawakuta likawagonga likawapaisha juu ya anga. Wapo wanatangatanga juu ya anga kama waganga Sumbawanga. Hii dunia kuna watu wana mikosi ni balaa. Tairi limewasaliti, alafu pia zile pale njemba bado zinawasaka. Mara wakajikuta wamefika anga za juu kabisa na kukutana na ndege za kivita. Marubani walishtuka baada ya kuona pikipiki zinachochora juu ya anga kama vile ndege, na sio tu kuchochora, bali imeipita ndege na kuiacha. Rubani wa ndege za kivita akaanza kuifukuzia pikipiki, maana una mashaka ujie kuona kitu kama hiki hapa, kuone kitu kigeni kabisa. Inawezekanaje pikipiki kapaa juu angani kama ndege? Mmoja wao akawa anataka kuishambulia pikipiki, anasema watakuwa wachawi wanasafiri masafa ya mbali kwenda kukaba. Ilibaki kidogo tu mafuta kianze kurushwa, lakini baada ya kuitazama kwa makini wakagundua ni pikipiki ya kawaida tu. Kampyata na Nyongolima kuona huku juu upepo unaumiza na kuwachapa, wakaelekezea pikipiki chini ili iweze kushuka ardhini. Lile tairi ambalo lilichomoka kwenye pikipiki yao bado lipo huko chini linaendelea na safari. Wakaishusha pikipiki usawa wa tairi na kulipachika. Wanalifukuzia tairi la mbele nalo walipachike. Alamu ya kuashiria mafuta yameisha ikaanza kupiga kelele na lia ti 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 ti. Yapo inawaambia kwamba mafuta tayari yameshanyuguka, yamekwisha kabisa. Haya haya. Alafu kufika pale finish imebaki yani kidogo, ila wanataka kupachika tairi la mbele, pikipiki ikaripuka karushwa mpaka kule kwenye finish, na hiyo ndio ikawa ushindi wao. Lakini kama pikipiki isingelipuka na kurushwa kule mpaka kwenye finish, sidhani kama wangeza kupata ushindi na kuwa washindi wa kwanza. Wameshinda, lakini wameshinda kwa mbinde kweli kweli. Na wapo ndo mwisho kabisa wa katuni yetu yapo ambayo inaitwa Crazy Racer. Chao.